Yes, ni mchezo wa nusu fainali ambapo hapa tumeshuhudia mchezo kukata na shoka, sio kama kukata na mundu katika mchezo huu wa nusu fainali ya Kosovo Mbuzi Cup, ambapo katika uwanja wa Kosovo hapa tumeshuhudia mambo mazuri kabisa, ambapo kati ya Southampton dhidi ya Napoli, sio Napoli ya Italia wala sio Southampton ya nchini England, bali ni Southampton na Napoli za hapa hapa Dar es Salaam. Tupo na manahodha wa timu zote mbili. Baada ya mchezo wazungumze kile ambacho wamekiona kwa upande wao. Nikianza na kapteni wa timu ya Southampton. Bwana kapteni, kwanza hongera kwa mchezo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, umepata ushindi wa goli 4-3. Uliwini hapa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unaonekana kutepeta.
Kikubwa ni game plan ya mwalimu jinsi alivyotuelekeza, sababu tunacheza kama kitimu timu. Kwa hiyo tumepambana vya kutosha, Mwenyezi Mungu atusaidia, japokuwa kuna makosa madogo madogo ni katika mchezo wa leo, tutarekebisha kwa finali, hatajirudia kuruhusu magoli matatu.
Yes, finali unatamani kukutana na nani katika mchezo ujao?
Yeyote atapita, si tumejipanga kuja kukabiliana naye, kwa sababu sisi tunahitaji ushindi, hatujaja kwamba tumekuja kuzuru, hapana. Tunahitaji turudi na kitu tulipotoka.
Kwa nini kipindi cha pili mrudi sana nyuma ambapo mnaonekana mnashambuliwa kwa sana zaidi?
Ndio football wale. Kwa sababu kipindi cha kwanza kwa mwini mwenzako, kipindi cha pili mwenzako akakuwini kwa baadhi ya mbinu chache, ikatokea vile. Lakini kiuhalisia nashukuru wachezaji wenzangu wamepambana vya kutosha, tumepata matokeo katika nusu finali.
Ya, kuna muda mlionekana mnamfuata sana mwamuzi, alikuwa hawatendei kile ambacho mnahitaji.
Kuna makosa ya kibinadamu, lakini muda mwingine unajua tempo yako juu. Kwa hiyo inabidi mwamuzi leo umkalipie mradi mchezo wa balance uende vizuri.
Unaambiaje mashabiki wa Southampton ambao leo hii wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuja kutazama hii kandanda ambayo mmeonyesha kwa siku ya leo?
Kikubwa waende kutupa moyo, tusapoti kwenye hali na mali. Naamini kile ambacho tunakipigania tutakipata, kwa sababu tuna nguvu moja, ni kila kitu kinakamilika kama Mungu alipopanga.
Asante sana, nikutakia maandalizi mema katika mchezo ujao.
Nashukuru.
Yani kapteni wa timu ya Southampton ambapo nimezungumza naye hapa kwa kile ambacho kimetokea kipindi cha kwanza na cha pili, na ambapo wao wanakwenda katika mchezo wa fainali.